Basi ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Kingdom Television, naomba basi nikukaribishe katika programu hii maalum itwayo Muulize Dr. Godwin Gunewe. Na leo kama kawaida utakuwa nami katika programu hii. Na leo tuna mezani hapa tuna swali kutoka kwa msikilizaji kutoka Kigoma, anaitwa Jenny, na anasema au anauliza swali kama ifuatavyo: Dr. Gunewe, naomba kuelewa, kupata ufafanuzi hasa nini kiini au maana ya ubatizo. Hili ni fundisho linalonichanganya sana. Hili ni swali kutoka kwake mtazamaji wetu kutoka kule Kigoma, anaitwa Jenny. Na ni ukweli usiopingika kwamba moja kati ya mafundisho ambayo yamewachanganya wengi sana katika dini ya Ukristo na madhehebu yake yote ni fundisho la ubatizo, kwa sababu kwenye Biblia au katiba ya ufalme watu tunaona wanabatizwa, lakini bado haielezei hasa maana, kiini au msingi wa kile kitu, hata historia pia. Na hiyo sasa imeleta mkanganyiko mkubwa sana kuwafanya watu waweze kuchanganyikiwa, kwa kila mmoja anafanya kwa namna yake, na imeibuka pia mjadala mzito katika muda mrefu kwamba sasa kuna ubatizo wa maji mengi, kuna ubatizo wa maji machache, lakini yote hii ni kwa sababu tu ya kutokufahamu au kutokujua ukweli hasa juu ya iko kitu. Sasa leo niko hapa kwa msaada wa Roho Mtakatifu ili kuweza kukupa ukweli na kiini hasa cha ubatizo, na hutojuta kuweza kutazama kipindi hiki. Naomba nikukaribishe sana. Lakini kwanza naomba nianze na kufafanua kwanza neno hili ubatizo linatoka wapi na maana yake kwa upana. Sasa neno la ubatizo kwa lugha za asili katika katiba ya ufalme maarufu kama Biblia, tukianza kwanza na lugha ya asili katika Agano Jipya, yani Kiyunani, Kigreek, neno lililotumika la ubatizo ni baptizo au baptizein. Hili maana yake ni kuzamishwa, unazama ndani ya kitu, unakuwa immersed. Kwa hiyo ndio hasa maana na msingi. Lakini ukija kwenye lugha pia ya asili katika Agano Jipya, wao Waibrania wana neno tevila. Tevila maana yake pia ni kuzamishwa katika kitu fulani, ndio tunaita leo ubatizo, tevila, unazamishwa katika kitu fulani. Lakini wao wenzetu Waibrania wana kitu cha tofauti kidogo. Kuzamishwa kwa maana ya tevila kwenyewe kuna hitaji sana, kama ni maji basi yawe yale asili, yani yale maji yaliyojikusanya kwa asili, kama vile mito, bahari, maziwa na visima, yani water ponds, yani ponds za visima, lakini kuwepo tu na ile mikusanyiko ya maji ya asili. Kwa hiyo ndio wao wanajua tevila inafanyika, na hiyo mikusanyiko ya maji ya asili inaitwa mikva. Kwa hiyo unapata tevila katika eneo linaitwa mikva, yani mikusanyiko ile ya maji ya asili, mito, bahari, sio kile kisima cha kutengeneza. Ile kwao haipo hivyo, kwa sababu lazima upate tevila kwenye mikva. Sasa nini hasa kiini cha ubatizo? Ubatizo sio dhana ya kidini wala sio dhana ya Ukristo, na ndio maana watu wengi wanakanganya vitu, wanachanganya vitu hapa. Ubatizo ni utambulisho maalum unaofanywa na wanafunzi fulani au watu fulani wanapoamua kuingia kwenye falsafa za mwalimu mpya. Kwa mfano, kunatokea mwalimu ana falsafa, ana miongozo ya maisha ambayo unaiamini itakusaidia kuanzia utotoni mpaka utu uzima unatoka, na unaamini huo ndio ukweli. Kwa hiyo kinachofanyika ili kujiunga na mwalimu huyo, maanake ni kwamba lazima ubatizwe kwa jina lake, kuonyesha kwamba unajisubmit kwake ili uweze kupata miongozo, taratibu pamoja na falsafa zote za maisha kwa huyo mwalimu au huyo mwalimu the master teacher. Kwa hiyo submit yourself to a certain master teacher ili uweze kupata miongozo ya maisha yako yote. Kwa hiyo ili sasa uweze kuwa wa mwalimu fulani, lazima kwanza uondokane na vile vyote ulivyojifunza huko nyuma. Unafuta. Unafutaje? Maanake unazamishwa kwenye maji, Ukishazamishwa maanake unakuwa umeondoa mitazamo, falsafa na kila kitu chote umekiondoa, maanake unaibuka na utambulisho mpya kwa jina la yule mwalimu husika. Kwa hiyo you submit yourself to a certain master teacher, unajikabidhi kwa bwana mwalimu fulani ili umeamini kwamba falsafa zake zitakupa maisha. Kwa hiyo unazamishwa ili kuondoa zile falsafa za nyuma, na unapotoka pale umekuwa mpya na unakuwa wa mwalimu fulani. Ndio hasa kiini cha ubatizo. Kwa hiyo sio kitu cha kidini au cha madhehebu, ni kitu cha kitaaluma kinafanywa na walimu mbalimbali, kule Waebrania wanaita marabi mbalimbali. Kwa hiyo rabi anapoibuka kuwa na falsafa mpya ambazo watu wanazipenda na wanaona hizi zinaweza kukupa maisha, yaani huyu sasa kuanzia leo atakuwa mwalimu wetu wa maisha, life coach. Kwa hiyo unachofanya ili kuondoa connection ya walimu wengine nyuma uliopitia, maanake lazima ubatizwe kwa jina lake ili uwe wa mwalimu huyo, ili uwe wa mwalimu huyo. Ndio hasa kiini cha ubatizo. Na ndio maana ukisoma Wakorintho wa kwanza 10:2 hapa katiba ya ufalme inasema wote wakabatizwa wawe wa Musa. Wote wakabatizwa wawe wa Musa. Maanake wakabatizwa ili wawe wa mtu fulani, wawe wa mwalimu fulani, wawe wa rabi fulani, wawe wa kiongozi fulani wa maisha ambaye ataongoza, ana falsafa, ana vitu fulani kuhusiana na maisha. Kwa hiyo ubatizo ni utambulisho kwanza wa mwanafunzi yoyote au mtu yote ambaye anataka kujikabidhi kwa mwalimu fulani au bwana fulani, mwalimu master teacher, ili aweze kupata falsafa za maisha yake yote. Kwa hiyo anajisubmit to a certain master teacher ili kupata kuwa wa mwalimu fulani, apate ile miongozo ya zile falsafa. Ndiyo hasa kiini cha ubatizo. Kwa hiyo ni kitu ambacho sio cha kidini. Kwa hiyo Yohana Mbatizaji aliandaliwa na serikali ya mbinguni. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu alimwandaa Yohana Mbatizaji kule nyikani ili kuja kwanza kuwa kama rabi ambaye ataanzisha school of thought au falsafa ambayo itawasaidia wao. Mfalme Yesu atakapokuja itamsaidia kutengeneza njia ya kile kitu anachokuja kukifanya. Kwa hiyo ndio maana unaona Yohana Mbatizaji na serikali ya mbinguni walikuwa na falsafa moja. Kwa hiyo Yohana Mbatizaji akaandaliwa kama rabi wa kuja akiwa na falsafa mpya, school of thought. Na hiyo falsafa alikuwa ni falsafa yake ilikuwa ni kwa Kiswahili wamekosea neno kutubu. Tubu sio neno sahihi. Kwa Kiingereza wana neno repent, lakini wenzetu Waebrania wana neno zuri linaitwa shuv, lakini Wagiriki wana neno zuri pia linaitwa metanoia. Metanoia. Metanoia manake ni kuchange mind, kubadilisha mtazamo, kurethink, kubadilisha, kufuta ulichonacho na kutaka kuingiza kitu kipya. Una change mind. Ulikuwa unaamini vitu hivi, sasa unatakiwa kuamini vitu hivi. Kwa hiyo Yohana Mbatizaji ambaye ni rabi alikuja na falsafa mpya ambaye inaitwa metanoia. Unabadili mtazamo wa kidini. Yaani kuna watu wale wengi walikuwa anadili nao ni watu walikuwa kwenye dini za Kisadukayo na Mafarisayo. Kwa anaambia badilisheni mtazamo. Kiswahili amesema tubu sio neno zuri, lakini Kigreek ni neno zuri. Badilisheni mtazamo, metanoia, change your mind. Mlikuwa mnaamini dini zenu za Kisadukayo, Kifarisayo, sasa hivi acheni, badilisheni mind, acheni hizo, sasa geukieni ufalme. Kwa hiyo falsafa yake ni kuwa kwamba unabadilisha mind yako, unaachana na dini yako, unaingia kwenye serikali, kwenye nchi, kwa sababu kuna utofauti kati ya ufalme wa Yahweh Elohim na dini. Sababu dini ni vazi tu unavikwa, lakini halikupi maisha. Ukiwa na dini labda ya Ukristo, Uislamu, Ubudha, hilo ni jina tu, lakini ukienda kulima, ukienda kukopa, ukatafuta maisha, ukatafuta fedha, unatafuta wewe mwenyewe. Ile dini inakuwa jina tu, lakini Ukristo au Sabato au Pentekosta haukusaidii kutafuta fedha. Unakuwa wewe kama wewe. Lakini ufalme wa Yahweh Elohim ndio uliokuumba wewe. Ufalme wa Yahweh Elohim ndio unaokupa kupumua. Ufalme wa Yahweh Elohim ndio unaokupa kuongea, kutembea, kuhaso, kuhangaika, kutafuta maisha. Unakuwa na wewe, malaika wanalinda, serikali ya mbinguni inalinda, dunia hii ni ya kwao. Kwa wale Ndio wahusika wa maisha, sio dini. Dini yenyewe unavaa tu jina, lakini haikusaidii kwa sababu lenyewe ni jina tu, unavishwa alafu unadanganywa. Lakini ufalme ndio maisha yote, kwa sababu wao ndio wamekuumba. Dunia ni ya kwao. Kila hatua huwezi kupiga bila wao kukupa kibali cha kuwa hai. Kwa hiyo ndio maana nawaambia sasa, dini haziwasaidii, achaneni na dini. Badilisheni mtazamo wenu, change mind, metanoia. Acheni hivyo vitu, geukieni saizi serikali inayohusika na maisha yenu, kwa sababu miili yenu, nafsi zenu, maisha yenu, kila kitu mnachofanya kinategemea serikali ya mbinguni, sio dini. Dini unavaa tu jina, lakini halina faida yote kwenye maisha. Kwa hiyo acheni dini, geukieni ufalme. Kwa hiyo ndio ilikuwa ni falsafa au school of thought ya Yohane Mbatizaji kama rabi, na hiyo falsafa aliandaliwa na serikali ya mbinguni kwa ajili ya kuja kumtengenezea mazingira mfalme Yesu, kwa sababu Bwana Yesu naye anakuja na falsafa hiyo hiyo ya ufalme na ndio maana unaona message zao zilikuwa zinafanana. Yohana Mbatizaji akaanza kusema badilisheni mtazamo, kwa sababu ufalme wa mbinguni umekwisha fika. Na Bwana Yesu akarudia statement hiyo, badilisheni mtazamo, sio tubu, badilisheni mtazamo kwa sababu ufalme wa mbinguni umekwisha fika. Kwa wote walikuwa na falsafa moja, school of thought moja. Sasa Yohana Mbatizaji kwa sababu alitangulia kama rabi, watu wakawa wanamfuata, waliamini ile falsafa, walipenda ile falsafa kwa sababu walichoka na dini. Kwa Yohana Mbatizaji akawa anawabatiza kwa jina lake ili wakitoka wawe wake yeye, waingie kwenye ile school of thought, ile falsafa. Kwa hiyo Yohana Mbatizaji akajifanyia wanafunzi wengi sana, lakini wote walikuwa na mtazamo wa ufalme wanafunzi hao. Na ndio maana Mfalme Yesu alipokuja kwa Yohana Mbatizaji, kwa sababu hao wote walikuwa na falsafa moja, school of thought, na kimsingi huyu anakuja ni mwenye nguvu, ni Yahweh Elohim katika mwili, anakuja kwa Yohana Mbatizaji, kwa sababu kulikuwa kuna walimu wengi kipindi hiko. Yohana Mbatizaji alikuwa mwalimu, alivuma kwa wakati ule, lakini walikuwepo marabi wengi sana. Bwana Yesu ikabidi akamsogelea Yohana Mbatizaji, akamwambia, mimi nataka nibatizwe, niwe chini ya school of thought yako, kwa sababu hiko kitu ndio cha kwangu mimi. Tuna share the same school of thought, tuna hicho unachofundisha ndio cha kwangu, wote ni kitu kimoja. Kwa hiyo na mimi ili kuadhilisha, kwa sababu Mfalme Yesu alikuwa ni mtu maarufu sana, alikuwa ni mwalimu maarufu, alikuwa watu wanajulikana. Ndio maana Yohana akamwambia, mimi hata sistahili kufungua kamba zake. Bwana Mfalme Yesu aliposogea kwake kumwambia, Bwana, naomba unibatize, akamwambia, mzee, haiwezekani, wewe ni mkubwa kuliko mimi. Hata hivyo hii shule ni ya kwako wewe, mimi nimekuja tu kuishika kwa muda. Kwa hiyo haiwezekani, wewe ndio unibatize, niwe chini yako wewe master teacher, nijisubmit to you, wewe kama master teacher, nikae chini ya mafundisho yako. Mfalme Yesu akamwambia Yohana, nakuelewa vizuri sana, ni kweli mimi ni mkuu, lakini kwa sasa acha iwe hivyo, kwa sababu nataka kuwafundisha watu jinsi ya kutembea katika haki, kwamba hii unayofanya wewe katika walimu wote Israeli, wewe ndio mkweli. Kwa hiyo nataka waone kabisa shule yako ndio ya kweli, mpaka na mimi najiingiza katika hiyo shule. Akamwambia hacha kwa sasa, kwa sababu ndio itupasavyo kutimiza haki yote. Basi Mfalme Yesu akabatizwa pale. Wakati anaingizwa, anatolewa, kwa sababu amekubali kubatizwa na Yohana, kwa sababu falsafa zao zilikuwa moja, kwa sababu they shared the same school of thought. Wote walikuwa wanafundisha habari ya ufalme na kubadilisha mtazamo, kuachana na mambo ya dini. Na ile shule kimsingi ni ya Bwana Yesu, lakini alikubali huyu aliyemwandaa aweze kuwa naye kujiingiza kwenye ile shule, ili baadaye akija kuipokea watu waweze kuweza kuielewa. Kwa hiyo Mfalme Yesu unaona anafuata protokali, ingawa yeye ni mkubwa hapa, anafuata protokali. Na kweli Yohana Mbatizaji baada ya kufungwa, Mfalme Yesu aliendeleza ile school of thought, ile falsafa, badilisheni mtazamo. Kwa ametumia neno tubuni Kiswahili, lakini sio neno sahihi, kwa maana ufalme wa mbinguni umekuja fika, maana serikali imekwisha rejeshwa sasa duniani. Kwa hiyo alipozamishwa akatolewa, tunamuona moja kwa moja Roho Mtakatifu naye anakubali kwamba hii shule ni ya ukweli kuliko shule zote duniani ni za uongo, falsafa zote, hii ni ya ukweli. Ndio maana na Roho Mtakatifu naye anashuka kusupport. Hapo hapo Baba naye akaitikia, huyu ni mwanangu mpendwa, ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Naye Baba wa mbinguni naye anakubali ile falsafa ya ufalme. Kwa wote watatu hapa wanajaribu kushabikia falsafa yao ya kingdom, ya ufalme. Watu wabadilishe mtazamo, waachane na dini, waingie kwenye kingdom. Unaweza kuona. Kwa hiyo unaona Watu wanabatizwa ili wawe wa mtu fulani. Sasa iko hivi, Yohane Mbatizaji alibatiza kwa jina lake kama Rabi, lakini baadaye alipoondoka Mfalme Yesu ikabidi abatize, na alifanya wanafunzi wake kwa jina la Yesu sasa kama Rabi, ili watu wawe wanafunzi wa Yesu chini ya School of Thought au falsafa ya Mfalme Yesu. Kwa hiyo unapobatizwa kwa jina la Yesu, manake wanafunzi wanabatizwa kwa jina la Yesu, unaingia unasema kwamba unapata utambulisho mpya wa Master Teacher Jesus, kwamba utatembea na falsafa zake zote za kubadilisha, kuachana na mambo ya dini na kuingia kwenye kingdom. Lakini baadaye, baada ya Mfalme Yesu kuenda msalabani na kulipa gharama ya kosa la uhaini, treason, ambalo liligharimu mauti kwa mwanadamu, yeye akalipa gharama ile ya mauti ya kunyongwa. Lakini alipowatokea mitume akamwambia, enendeni ulimwenguni mote, akasema mkabatize sasa, mkafanye wanafunzi wengi, mkawabatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Manake hii shule inakuwa, hii shule mtakayokwenda kuifundisha, manake ni shule ya walimu watatu. Hii ni School of Thought ya walimu watatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ndio program yao. Kwa lazima majina yao yoyo hapo. Hawa ndio. Kwa hiyo maanake mnapobatizwa mnaingia kwenye, mnakuwa chini yao. Hawa ndio walimu, ndio school of thought yao, ndio falsafa yao ya maisha. Hawa ndio watawapa maisha. Kwa hiyo ndio maana unapotaka kubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, lazima uelewe kwanza hawa watu wana falsafa gani. Huwezi kusema unabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu alafu unaanza kufundisha usabato. Hilo ni kosa kubwa, kwa sababu hiyo usabato sio school of thought, sio falsafa ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Huwezi kuwabatiza watu kwa jina la Baba na Roho Mtakatifu ukaanza kuwafundisha, ukaanza kuwapeleka kwenye Upentekoste, kwa sababu falsafa ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu haikuwa Upentekoste. Falsafa yao ilikuwa ni ufalme, habari njema za ufalme. Hii ni nchi, ni serikali. Maanake ni kwamba ufalme unarejeshwa duniani. Adamu alipoteza, alipewa nchi, mamlaka ya serikali akaipoteza. Miaka 2000 iliyopita serikali ya mbinguni ikaja kurejesha tena mamlaka, tunatawala duniani. Hakuna ishu ya dini wala dhehebu hapa. Hiyo ndio falsafa ya ufalme. Kwa hiyo mtu anapobatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Mtakatifu, unamuingiza kwenye Pentekoste, maana yake ni kwamba unakanganya mambo hapa. Lakini unapombatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, unamuingiza kwenye Ukatoliki, maana yake ni kosa, kwa sababu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, haya majina, falsafa yao haikuwa Ukatoliki, Usabato, Upentekoste, Umenonite, si Uprotestanti, si vyovyote vile. Haikuwa dini wala dhehebu. Falsafa yao ilikuwa ni nchi, ni serikali. Wanarejesha ufalme duniani, kwa sababu wao waliumba nchi mbili, nchi mama ya mbinguni na nchi mtoto dunia. Nchi mtoto akaacha watoto wake Adam, wana wa Adam, wanadamu watawale. Walipopoteza ufalme, Mfalme Yesu akaja kurejesha ufalme tena. Kwa hiyo tunarudi tena kutawala mimea, wanyama na kufanya dunia iwe sehemu tamu sana. Hiyo ndio kingdom. Tunafanya maisha, sio tunakusanyika kwa ajili ya mambo ya kidini. Hiyo sio falsafa ya Baba, Mwana na Mtakatifu. Kwa hiyo ni makosa makubwa sana, watu wanakanganya vitu, na ndio maana unapotaka kubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, maanake ni lazima uwalete watu kwenye falsafa za hao watu. Mfalme Yesu tangia mwanzo anakuja katika ile karne ya kwanza, habari anaanza kabisa kwamba badilisheni mtazamo, kwa sababu ufalme wa Yahweh Elohim umefika. Anasema ufalme unafanana na, akiingia kwa wakulima ufalme unafanana na mtu aliyepanda punje ya haradali. Akiingia kwa wafanyabiashara ufalme unafanana na mfanyabiashara alienda safari mbali. Akiingia kwa mama nyumbani ufalme umefanana na mwanamke ambaye amepoteza hela yake akafunga. Unaona, kwa kila kona alikuwa anajaribu kucommunicate, kuwasilisha ufalme ili wamuelewe. Akifika kwa wavuvi, ufalme umefanana na mtu aliyetupa nyavu kwenye bahari, kwenye ziwa. Unaona, kwa anajaribu kuwasilisha, kufafanua ufalme, yani kila eneo ufalme. Mathayo 6:63 anasema kwanza fanyeni, tafuteni kwanza ufalme na haki yake, Hapa neno tafuteni sio neno zuri, wametumia neno Kigiriki zitete. Zitete maana yake get to know more about this kingdom, make a continual research about this kingdom. Fanya utafiti endelevu wa kina kuhusiana na hii nchi ya kifalme. Haki yake maana yake ni mfumo wa kisheria na jinsi sheria za nchi zilivyo, kwa sababu vitu vyote unavyotafuta viko ndani ya nchi. Ndio maana na ndio maana mzee falsafa yake ilikuwa ni kingdom. Kwa unapobatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, usiwaingize kwenye madhehebu yenu, ni kosa. Kama unataka kumuingiza kwenye Upentekoste, mbatize kwa jina la alianzisha Upentekoste, kina William Seymour pamoja na kina William Parham. Hao ndio waanzilishi wa hizo doctrine. Kama unataka kumbatiza kwa jina la kumuingiza kwenye Usabato, mbatize kwa jina kina Ellen G. White, kina John Bates. Kama unataka kuwabatiza watu ili waingie kwenye Urumi, kwenye Ukatoliki Urumi, wabatize kwa jina la mwanzilishi ambao Warumi wenyewe. Kwa hiyo hakikisha kama unawabatiza watu ili waingize kwenye Uluteri, wabatize kwa jina la Martin Luther. Kwa hiyo usiwabatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ukawaingiza kwenye madhehebu yako. Hilo ni kosa kubwa, kwa sababu falsafa ya mfalme Elohim, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ilikuwa ni ufalme, na mpango wao ulikuwa ni ufalme, sio dini wala dhehebu. Kwa hiyo naomba sana tusichanganye mambo, naomba sana. Kwa hiyo ubatizo kiini chake ni mtu anajisubmit kwa master teacher, anajikabidhi kwa master teacher ambaye anaamini falsafa zake, miongozo yake, mafundisho yake yanaweza kuwa toshelevu katika kumfanya aishi maisha yake yote. Ndio sasa akishapata mwalimu huyo na kuamini, anatakiwa aachane na mafundisho ya nyuma. Kwa hiyo anazamishwa kwenye maji ili kuondoa takataka zote za mafundisho, ili apate mtazamo mpya wa kukaa na yule mwalimu, maana anakuwa wa yule mwalimu ili kwa ajili ya kuweza kuendeleza maisha, maana ameingia kwenye school of thought mpya, ameingia kwenye falsafa mpya. Kwa hiyo ndio hasa maana ya ubatizo. Ubatizo manake unajikabidhi kwa master teacher, kwa bwana fulani mwalimu, ili utembee na falsafa zake. Kwa hiyo lazima uwe makini, usikubali kubatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu alafu mtu akakuletea mafundisho ya dini yake akakupeleka kwenye vikundi vya dini na madhehebu. Achana naye. Ukibatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tafuta mabalozi wa ufalme wa kufundisha elimu ya ufalme ili uweze kupata maisha, kwa sababu elimu pekee ambayo inaweza kukupa maisha ni elimu ya ufalme na sio mafundisho ya kidini. Basi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji na msikilizaji kwa kutenga muda wako kunitazama na kunisikiliza. Na ulikuwa nami Dr. Godwin Gunewe kukuletea kipindi hiki cha Muulize Dr. Gunewe, na leo tulikuwa na swali kutoka kwa Jenny. Basi natumaini kabisa Jenny, majibu yamekutosheleza na wengine wote ambao wanapenda kuijua kweli, wale sincere truth seeker. Naomba niwashukuru sana, na kama una swali basi unaweza ukatuma swali lako kupitia namba inayopita kwenye screen hapo chini, lakini pia kupitia email inayopita hapo chini. Moja kwa moja swali lako litanifikia na nitakujibu kwa uaminifu mkubwa, kwa sababu mwanafunzi yeyote aliyetrainiwa elimu ya ufalme, yeye anakuwa ni kama mtu mwenye nyumba ambaye ghala yake inatoa vitu vipya na vya kale. Kwa hiyo hapo utapata vitu vipya na vya kale kwa kupitia msaada wa Roho Mtakatifu, kwa sababu ni mtu aliyetrainiwa elimu ya ufalme tu ndio anaweza kutoa majibu ya maisha katika dunia hii na kuifafanua katiba ya ufalme kwa upana sana, na sio watu wa dini. Nashukuru sana, naomba Baba yangu wa mbinguni awabariki sana. Asanteni kwa kunitazama na kunisikiliza.